Wana na binti za mfalme na wasalimu hamjambo. Happy Sabbath, happy day. Basi wacha nichukue nafasi hii ili niweze kushukuru Mungu wetu kwa sababu ametuongoza tangia wiki ama juma ambayo imepita mpaka siku hii ya leo. Na wakati huu ambapo tunaenda kuanza kwa minajili ya ufunguzi wa Sabato ya leo, na wakaribisheni nyinyi wote ili tuweze kuendelea pamoja. Hebu na tuweze kuomba. Baba na Mungu mfalme uishie mahali pa juu mbinguni, jioni hii njema Baba, tunakuja miguuni pako tukiwa na wingi wa shukrani. Tunasema ni asante kwa maana umetuongoza wiki ambayo imekuwa mrefu mpaka wakati huu. Tunapoenda kunena neno lako Baba, tunaomba ya kwamba uweze kutupea usikifu mwema ili neno hili liweze kutujenga, na zaidi ya yote Baba, tuweze kujiandaa kwa minajili ya kurudi kwako mara ya pili. Kwa pamoja nasi katika jina la Yesu tumeomba tukiamini. Amen. Asante sana. Jioni hii ya leo ningependa tuweze kuangalia mambo machache kuhusu ujio wa Yesu Kristo. Theme ama jambo kuu ambalo tunaenda kusoma jioni hii ya leo ni kwamba behold Jesus is coming again, ya kwamba tazama Yesu yuaja tena. Katika kazi yake ya ukombozi ya mwana Yesu Kristo, aliweza kukuja katika dunia hii na akaweza kufanya kazi yake kwa miaka 3.5. Lakini Biblia inaonyesha ya kwamba Yesu ama unabii unaonyesha ya kwamba Yesu alikuja ili afe kwa minajili ya dhambi zetu, na akakuja akafanya kazi na akaweza kuangikwa pale msalabani. Na jinsi ambavyo Biblia imesema ni kwamba aliweza kufa na akaweza kulazwa kaburini kwa siku 3, na siku ya 3 akaweza kufufuka. Na hapo ndipo tunaweza kupata somo letu la siku ya leo, ya kwamba sisi kama Waadventista, ingawa Yesu angeweza kufa na asiweze kufufuka tena, basi hatungekuwa na kitu ambacho tungeshikilia kama imani yetu. Lakini Yesu alikufa na akafufuka, na alipofufuka basi ndipo tunapopata kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume 1:9 hadi 11, na nitaweza kusoma. Inasema namna hii: After saying this, he was taken up into clouds while they were watching, and they could no longer see him. As they strained to see him rising into heaven, two white-robed men suddenly stood among them. Men of Galilee, they said, why are you standing here staring into heaven? Jesus has been taken from you into heaven, but someday he will return from heaven in the same way you saw him go. Hapa tunaambiwa ya kwamba ni hakikisho Yesu alipokuwa anaenda mbinguni baada ya kumaliza dunia hii siku 40 baada ya kukufa, Yesu alikuwa na wanafunzi wake na akawa pamoja na wao na akawaongelesha, kisha akaweza kuchukuliwa mbinguni. Na walipokuwa wanamwangalia akienda mawinguni, wanaume wawili wakakuja ambao walikuwa wamevaa nguo ambazo zilikuwa nyeupe, naamini walikuwa ni malaika wa Mungu, na wakaweza kuambia wale wanafunzi wa Yesu ya kwamba msije mkashangaa jinsi ambavyo huyu Yesu ameenda, jinsi hii ambavyo amepanda, hivyo ndivyo atakavyokuja. Kwa hivyo ni hakikisho ya kwamba huyu Yesu tunayemwabudu, tunayemwamini atarudi tena. Wapendwa, ni vyema tuweze kujitayarisha kwa minajili ya kurudi kwa Yesu mara ya pili. Yesu hatarudi tena kukuja kukomboa ulimwengu, bali atakuja kama mfalme. Amemaliza kazi yake, ni sisi tuweze kujiandaa kwa minajili ya kurudi kwake mara ya pili. Kuna wengine wamesema ya kwamba huenda wamekaa miaka mingi wakifunzwa ya kwamba Yesu anarudi na wajaona akirudi. Biblia hii ambayo tunaamini inatuambia ya kwamba hakika Yesu Kristo anarudi. Tunaposoma katika kitabu cha Marko, Marko ni 13:24 mpaka 26.
Marko 13:24 mpaka 26. Nayo Biblia inasema hivi: At that time after the anguish of those days, the sun will be darkened and the moon will give no light. The stars will fall from the sky and the powers in the heaven will be shaken. Then everyone will see the Son of Man coming on the clouds with great power and glory. Tunaambiwa Yesu Kristo anaambia wanafunzi wake yale mambo ambayo yatakayotendeka kabla kurudi kwake mara ya pili. Unaposoma katika hicho kitabu cha Mathayo 24 fungu lake la 3 uruke uende 36 mpaka 37, unaona Yesu akiambia wanafunzi yale ambayo yatakayotendeka kabla kurudi kwake mara ya pili. Anawaambia kwamba mtakapoona vita ikiwa katika ulimwengu, nchi zikipigana, magonjwa yakiwa makali sana, basi mtajua ya kwamba hakika kurudi kwangu kuko karibu kufika. Hakikisho lingine ya kwamba Yesu atarudi. Ndugu yangu naye niangalia katika siku hii ya leo, ndugu yangu ambaye unayenisikiza katika siku hii ya leo, ningependa niweze kukuhakikishia ya kwamba Yesu anarudi. Lakini swali ambalo tunafaa kujiuliza sisi wanadamu ni kwamba huyu Yesu anaporudi, je, sisi tutakuwa tumejiandaa kivipi? Sisi tutakuwa tumejiandaaje kwa kurudi kwake Yesu mara ya pili? Wanafunzi wake wakamuuliza maswali kwa sababu walikuwa wanashangaa haya mambo ambayo Yesu anasema ukweli yatatimia, na walikuwa wanataka kujua exact time, ile wakati ambao Yesu atarudi. Na Yesu hakuwaambia ile wakati atarudi, bali aliwaambia mkiona ishara hizi zote zikitendeka, basi mjue niko karibu kukuja. Ambayo iko na maana katika maisha yetu ya Ukristo, ya kwamba hatustahili ama sio jambo la maana sana kujua ni wakati gani Yesu atarudi, bali ni sisi tuweze kujiandaa, kwa sababu Yesu atakuja wakati wowote, na atakapokuja wakati wowote, maana amesema ya kwamba atakuja kama mwivi. Unajua mwizi anapokuja kuiba hakupigi simu akwambia ya kwamba mimi nakuja. Hatumi mtu yeyote akwambia kwamba jioni nitakuja. Atakuja wakati ule ambapo hamutarajii, wakati ule mumekaa chini, labda mnakula, labda mnalala, ambapo hamufikiri lolote kuhusu mwizi, ndio wakati huo utaona mwizi akifika. Na hivyo ndivyo imefananishwa na ujio wake Yesu mara ya pili, ya kwamba hatakuja wakati ule ambapo hatujaamini ya kwamba anarudi. Lakini ni jambo gani ambalo tunastahili kufanya kama Wakristo? Ni kwamba tuweze kujiandaa, tuweze kujitayarisha katika roho zetu, ili kama kuna mahali ambapo tumeenda kinyume na mapenzi ya Mungu tuweze kurekebisha, ili anaporudi aweze kupata ya kwamba tuko tayari ili tuweze kumlaki mawinguni. Biblia inasema tunaposoma katika hicho kitabu cha Mathayo 24 fungu lake la 36 na 37, hakuna yeyote yule ambaye anajua wakati ambapo Yesu anarudi, lakini kile kitu ambacho tunajua ni kwamba hakika Yesu anarudi. Iwe upende usipende, Yesu anarudi. Nipende nisipende, Yesu atarudi. Na anaporudi, je, uko tayari? Ni swali ambalo tunahitaji kujiuliza. Unapoangalia mambo ambayo yaliyotendeka wakati ule Noa alipotengeneza safina na akaambia watu ya kwamba waweze kuingia katika safina, watu hawakuamini, watu hawakutaka kuingia katika safina ile kwa sababu anasa zilikuwa mingi. Watu walikuwa wanapenda anasa. Wakati ule mvua ilikuja, hawakujua ya kwamba walikuwa wanaangamia, na walielezwa ya kwamba wacha tuingie kwa safinani, lakini hawakuweza kukubali, na mwishowe waliangamia. Na wakati huu ni kama wakati ule wa Nuhu, ya kwamba tumeelezwa, tumeambiwa ya kwamba Yesu anarudi tuweze kutengeneza njia zetu, lakini maajabu ni kwamba tumekataa na bado tunaendelea kuishi katika dhambi. Bado tumefanya mioyo yetu imekuwa migumu kiasi ya kwamba hata hatutambui. Unapoona mambo ambayo yanatendeka katika dunia yetu, unaona mambo makubwa, mambo ya ajabu, unashindwa hii dunia inaenda wapi? Lakini ukweli ni kwamba Yesu anarudi. Jinsi ambavyo wale watu waliambiwa ya kwamba waweze kuingia safinani wakakataa, hivi ndivyo neno hili limetukujia na bado tumefanya mioyo yetu imekuwa migumu. Tutaki kubadilika kiasi ya kwamba tuko pale pale mahali ambapo tulikuwa ndani ya dhambi. Hata licha ya kwamba Yesu amekuja kutuokoa na tumeambiwa ya kwamba na neno hili ya kwamba tuweze kubadilisha mioyo yetu, bado hatujabadilika. Basi ndugu yangu, basi dada yangu, jioni hii ya leo ninakusihi ya kwamba tusifanye mioyo yetu ikuwe migumu. Wacha tuweze kubadilisha tabia zetu mbaya ili tuweze kuvaa kuitwa wana wa Mungu. Sasa tuweze kufanya nini? Tumeambiwa ya kwamba Yesu anarudi. Ni nini hiki ambacho tunastahili kufanya? Wacha tuweze kutoka dhambini, tuweze kuacha dhambi, tuweze kusoma katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 2:4 na 5. Biblia imesema hivi: "But I have this complaint against you. You don't love me or each other as you did at first. Look how far you are fallen. Turn back to me and do the works you did at first. If you don't repent, I will come and remove your lampstand from its place among the churches." Tunaambiwa jioni hii ya leo ya kwamba tuweze kuangalia mahali ambapo tuliangukia, tuweze kuangalia mahali ambapo tuliweza kuteleza ili tuweze kuinuka. Biblia imesema ya kwamba hatupendi Mungu wetu jinsi ambavyo tulikuwa tumempenda. Kumbuka wakati ule ulibatizwa, kumbuka wakati ule uliamini, ulikuwa unampenda Yesu, lakini kadri maisha inaposonga umeona ya kwamba umeenda mbali na matarajio ya Mungu. Basi Biblia inatuambia jioni hii ya leo ya kwamba wacha tuweze kuangalia mahali ambapo tuliangukia, tuweze kuamka na tuweze kuendelea na mwendo. Hebu angalia wale watu ambao ni wakimbiaji. Anapoanguka pale, yeye hakai hapo chini na akasema ya kwamba mimi nimeanguka na sitaamka tena, bali yeye anajikusanya tena na anainuka na anakimbia na mwishowe anapata amekuwa mshindi. Basi jioni hii ya leo ni kwamba wacha tuweze kujioji mioyoni mwetu, tuone mahali ambapo tuliangukia, mahali ambapo tulipungukiwa, ili tuweze kujikusanya tena, tuweze kushika mbio na tuweze kwenda mbele, maana Yesu ambaye tunamungoja hivi karibuni anarudi. Jioni ya leo tunasoma ya kwamba ni kurudi kwa Yesu Kristo mara ya pili. Biblia hii haidanganyi na hakuna siku Biblia inajikanganya. Biblia inaposema ya kwamba Yesu anarudi ni ukweli na ni hakika, ni dhahiri ya kwamba Yesu Kristo tunayemngojea anarudi. Lakini swali ni lile lile tu ya kwamba anaporudi, wewe na mimi tutakuwa tumejitayarisha kivipi tunapomngojea huyu Yesu? Huenda ikawa tumepitia mambo magumu katika maisha yetu ambayo yametufanya tukajikwaa, tukaanguka. Huenda tumekuwa na mambo na magonjwa katika familia zetu. Huenda tumekuwa na maafa, vifo zimekuwa. Unapoangalia katika dunia ya saa hii, hii ugonjwa ambayo imesumbua kila wakati, kila mara, hii ugonjwa ya COVID-19, watu wameteseka, kazi zimepotezwa, watu hawana amani katika nyumba zao kwa sababu hakuna fedha. Nataka kukuhakikishia ndugu yangu na dada yangu unayeniangalia hapa, unayeniangalia ya kwamba Yesu Kristo bado yuko pale pale na ametuahidi ya kwamba yeye atatushika mkono. Katika familia zetu tumekuwa na mambo magumu ambayo tunayoyapitia kwa wakati huu. Ni kipindi kigumu, mpendwa mwenzangu, lakini wacha tuweze kukuwa na tumaini hili ya kwamba Yesu Kristo hivi karibuni anakuja, na anapokuja mambo haya yote ambayo tunayoyapitia kwa wakati huu yatafika mwisho na tutapata taji la uzima wa milele, mahali ambapo hakutakuwa na magonjwa, mahali ambapo hatutakuwa na kupoteza wapendwa wetu, mahali ambapo hatutakuwa na ugomvi. Juzi nimeangalia runinga yetu yangu nikaona mama mmoja ambaye aliweza kuua watoto wake wanne Na kisa ni kwamba alikuwa na msongo wa mawazo. Unaweza angalia jinsi ambavyo dunia imeharibika kwa sababu ya yule mwovu shetani. Na haya yote Yesu alikuja ili aweze kuyamaliza. Nataka niweze kukuambia jioni hii ya leo ya kwamba bado Yesu Kristo hapo, bado Yesu Kristo anakuja, na ni vema tuweze kujitayarisha, tuweze kukua tayari ili anaporudi, haijalishi atarudi lini, lakini kile kitu cha maana ni kwamba tuweze kujitayarisha kwa kurudi kwake mara ya pili. Yesu anaporudi atatufanyia nini? Unaposoma katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 21 fungo la 4, hii ni fungo ambalo linatupea tumaini, tumaini kubwa sana. Wacha tuweze kusoma 21 fungo lake la 4, inasema hivi ya kwamba he will wipe away every tear from their eyes, and there will be no more death or sorrow or crying or pain. All these things are gone forever. Bwana asifiwe. Ya kwamba licha ya kwamba tunapitia haya magumu yote, huyu Yesu Kristo ambaye tunayemngojea siku ile atakaporudi, basi atatupanguza machozi, hatutakuwa tunalia tena. Pale ambapo anatupeleka mbinguni, hatutakuwa na huzuni, hatutakuwa na mambo yoyote yale ambayo yanaumiza mioyo yetu, lakini tunajua ya kwamba Yesu atatuongoza na hatutakuwa na shida yoyote. Yale ambayo tunayoyapitia kwa wakati huu yatakuwa yamepita na yatakuwa tumeyaweka kando na tumeyasahau, na tutakuwa tumeanza maisha mapya ndani ya Yesu Kristo. Na waomba jioni hii ya leo, ndugu zangu na dada zangu, ya kwamba wacha tuweze kushikilia imani hii, tuweze kushikilia imani hii ili Yesu anaporudi atupate tuko tayari. Unaposoma katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana hiyo 22 fungu lake la 12, kuna neno kuu ambalo tunaona pande hiyo, ambalo ni jambo ambalo ni la maana sana katika maisha yetu ya Ukristo. Inasema namna hii kwa lugha ya Kiingereza: Look, I am coming soon, bringing my reward with me to repay all people according to their deeds. Yesu Kristo anatuhakikishia hapa tena ya kwamba angalieni, mimi ninarudi tena hivi karibuni, na ninaporudi ninakuja na ujira mkononi mwangu kumulipa kila mtu kadiri ya matendo yake. Dada yangu na ndugu yangu, jioni hii ya leo, ni ombi langu ya kwamba wacha tuweze kurekebisha njia zetu, wacha tuweze kurekebisha mienendo yetu, ili huyu Yesu Kristo anaporudi na ujira mkononi, ili aweze kutulipa, matendo yetu yawe ya kwamba ni matendo mema. Sababu mtu ambaye anatuzwa ni mtu ambaye amefanya jambo ambalo ni la maana. Huwezi fanya kitu ambacho sio mzuri na uweze kutarajia ya kwamba utatuzwa. Yesu Kristo anakuja na ujira mkononi, na anapokuja na ujira mkononi, basi anakuja kutulipa kulingana na matendo yetu. Tunapoenda kumaliza, ningependa tuweze kuangalia katika hicho kitabu cha Ufunuo wa Yohana 3:11. I am coming soon. Hold on to what you have so that no one will take away your crown. Yesu Kristo bado anaendelea kutuambia, anaendelea kutusii ya kwamba tazama, bado ninarudi tena, na ninapokuja, I am coming soon. Keep safe what you have. Tuweze kushikilia ile imani ambayo tuko nayo ili shetani asije akatunyang'anya. Wapendwa, jioni hii ya leo ni ombi langu ya kwamba wacha tuweze kushikilia imani, wacha tuweze kurekebisha njia zetu, wacha tuweze kutengeneza mienendo yetu, ili huyu Yesu anaporudi mara ya pili atupate tuko tayari na tuweze kwenda mbinguni pamoja naye. Mungu wetu na aweze kuwabariki. Basi wacha tuweze kufunga na ombi, tuweze kuomba. Tunakushukuru Mungu wetu jioni hii ya leo. Asante kwa sababu ya kipawa cha Sabato. Asante kwa sababu Mungu umeweza kutuongoza katika somo ambalo tumeweza kupata ya kwamba hakika unarudi.
Mungu, tuandae mioyo yetu, tuandae mienendo yetu, ili unaporudi Baba wetu tuweze kuwa tuko tayari kulaki wewe mawinguni Baba. Tunapoenda kuondoka mahali hapa Baba, tuombe ya kwamba uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen.